Karibuni katika mtaa wa Mianzini. Hapa tulipo tupo kwa mlengwa wa TASAF ambaye anaitwa Kissa Itende. Yeye alianza na mpango toka ulivyoanza mwaka 2015 mpaka leo. Awali alikuwa anaishi katika nyumba hii hapa ambayo tumeiona hali yake, lakini kwa sasa baada ya kupokea zile ruzuku kutoka TASAF ameweza kujenga nyumba upande wa huku tunayoiona na kuiboresha kama hivi ilivyo.
Kissa Itege. Nawashukuru watu wa Mungu, pia namshukuru rais wetu pamoja na viongozi wangu hawa wakina Bibi Maendeleo pamoja na nyie. Mimi mlipo nipa TASAF, watoto walikuwa wanavaa yebo yebo shuleni na nilikuwa naishi kwenye nyumba hii. Nilikuwa naishi kwenye nyumba hii, nilikuwa nasubiria nipewe chakula kwa majirani. Sasa mlivyoanza kutupa TASAF, nikaanza kupika visambusa kama mnavyoona. Nikaanza kupika sambusa, hela nyingine nikajiwekeza, huku napika sambusa, huku naweka 200, 300, 400. Mungu akanisaidia, ndio nikanunua tena kauwanja haka. Mkatupa tena, mlivyotupa nikajiwekeza, ndio kabomba hako. Mungu akawasaidia tena, mkatukumbuka, ndio nikanunua tubati twa zamani, ndio kuwezeka na kanyumba haka. Mimi nawashukuru sana TASAF umenisaidia. Watoto walikuwa hawajui hata kula, hata chai walikuwa hawaijui. Sasa hivi wanakunywa chai, wanakula asubuhi, mchana wanakula, jioni wanakula. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Mara ya kwanza mlikuwa mnanipa shilingi 64,000. Mlivyonipa shilingi 64,000 nikanunua tu vitindi twa mianzi kama huto, nikanunua tuwili. Nilivyonunua tuwili, nina kijana wangu ambaye anafyatua tofali mpaka hizi akaanza kufyatua tofali. Mkaja mkatupa tena, nikanunua tena tumabati twa zamani. Nilivyonunua tumabati twa zamani, tumbao mtu alinisaidia ndio kupigilia hivi. Ni kwa kila mwaka na mvua ya kwangu. Kila mwaka ni mvua ya kwangu, lakini sasa hivi japokuwa inavuja, lakini nina pa kusema hapa nitalala. Maana siku ya kwanza Bibi Maendeleo wanavyofika, wanavyokuja kunikagua, walilia na machozi. Mkaja mkanipa tena shilingi elfu, nikashuka, mkanipa shilingi 44,000. Nikaja nikanunua tukuku hutu na tubata. Ndio tunatonisaidia mpaka sasa hivi. Na kwenye kikundi cha wenzangu nipo
Una watoto wangapi?
mimi, nina watoto 7.
Baba yuko wapi?
Wengine hawapo.
Baba, nasema baba.
Baba yao alienda kijijini, alikimbia alivyokuta maisha magumu, akaenda kijijini kwao Ukinga. Aliondoka mwaka 2003.
Tunaona kuna tofali hapa, ni za nini hizi?
Hizi tafari. Kuna kakibanda kengine haka hapa mlivyonitupa hela ile ya mwezi wa pili, nikasimamisha haka kakibanda haka ili nijenge, kwa sababu na wajukuu ninao wengi. Sasa mlivyosimama kutupa, ndio maana na kenyewe kamesimama.
Sawa sawa. Unawaambia nini wakina mama wengine ambao wamekata tamaa ya maisha kabisa?
Waliokata tamaa na yani na waombea kwamba jamani, rudini kwenye kikundi wanavyotusaidia watu wa Mungu ili tuendeleze tuwe na hali nzuri.
Ndio. Ikitokea mzee wetu saizi kuna maendeleo akataka kurudi kwa ajili ya kulea familia, uko tayari kumpokea?
Niko tayari kumpokea kwa sababu ni mzazi mwenzangu.
Ndio. Asante.
Ngoja tutoe mpaka na mfano jamani, ngoja tutoe mfano mmoja. Pole pole pole.
Naona Bibi Maendeleo aliwahi, anavyokuja siku ya kwanza alikuta ndio nachambua na kuchambua mboga hii, alilia na kulia machozi.
Inaitwaje?
Inaitwa kobokobo.
Ehe. Hii ndio mlikuwa mnachuma mnakula wewe.
Tunachuma, tukichuma tunachemsha, watoto wanakula wanalala bila ugali bila nini. Yaani mimi nawashukuru sana watu wa Mungu. Nashindwa hata kulia, nashindwa hata kuongea. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie watu wa Mungu.
Pengine sasa mama, neno lako la mwisho la shukrani kwa serikali ni lipi?
Yaani naishukuru serikali ya awamu ya tano hii pamoja na viongozi wenu, pamoja na Kimbe na Bibi Maendeleo wote, yani nashukuru na Bonge na washukuru kwa kutuangalia kusema kuna watu ambao
Imetosha, imetosha mama. Lakini mama, vipi sasa tukeje kwenye mazungumzo ya kawaida tu sasa? Mawasiliano jinsi yalivyo sasa hivi na familia na wale upande wa ndugu wa mume wanakukumbuka?
Upande wa mwanaume hawanikumbuki kabisa. Mwisho wanasema ni mchawi yule, hatumtaki kabisa.
Umeitwa mchawi. Kwa sababu gani umeitwa mchawi?
Si umekuta sijamfuata ndugu yao kule, walikuwa wanasema tuende. Magufuli ametusaidia pamoja na nyie wa TASAF mmetusaidia, na kula na watoto na wasomesha watoto, kwa sababu ningeenda kule watoto wasingesoma, ni kwenda kuliwa na funza. Maana eneo lile la kwao lile ni eneo la funza. Kama mnavyoniona hivi, TASAF ndio baba, ndio mama. Hata nikifa labda Bibi Maendeleo yule na mwenyekiti wangu ndio atakuja kuwataarifu kusema ndugu yenu amekufa, mtanizika nyewe wenyewe.
Vipi majirani? Unaishi nao namna gani?
Majirani naishi nao vizuri kwa sababu ndio waliokuwa wananisaidia hata wakati hamjanipa msaada, ndio wenyewe walikuwa wakuchota tuunga kidogo, wakuchota tumaharage kidogo, wakunipa 500 kanunue mshumaa.
Wanakupa.
Na mshukuru Mungu.
Na mama kuku anauza shilingi ngapi?
Hawa kuku huyu hapa nauza shilingi 10,000 kwa sababu nitetea mpaka 12.
Anauza mpaka 12. Ah, mimi nakuongezea wawili.
Asante baba. Barikiwe. Barikiwe baba. Barikiwe.
Asante sana.
Asante.
Eh.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.